Mmeshindwa kuzuia utekaji kwenye taifa hili? Kwa sababu jambo hili limeendelea kuwa ni utaratibu, kila siku watu wanatekwa, hatuoni chochote mkifanya. Leo ametekwa fulani, leo ametekwa nani, kesho pengine mtasikia mimi nimetekwa, au kesho kutwa mtasikia pengine mkasikia naibu katibu mkuu wa BAVICHA Bara Reverend Mbugi katekwa, siku nyingine mtasikia Shija Shibeshi ametekwa. Sasa kwa nini sisi vijana hasa wa Chadema na vijana wa Tanzania tusiamini kwamba polisi mmeshindwa kuzuia masuala ya utekaji kwenye taifa letu? Kwa nini tusiamini hivyo? Polisi mtujibu, tuendelee kuwa na imani na nyie kwamba mna uwezo wa kuzuia masuala ya utekaji kwenye taifa letu. Kwa nini tusiamini hivyo? Hilo lilikuwa ni swali la tatu. Swali la nne, kwa vile hadi sasa asilimia kubwa ya watu ambao wanatekwa ni vijana wa upinzani, ni vijana wa Chadema, watu ambao sisi BAVICHA tumekuwa tukiwaripoti na watu ambao Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa kinawaripoti wanatekwa kwa asilimia kubwa kama ambavyo nimewataja, ni vijana wanaharakati, ni vijana ambao wanapinga mambo kadhaa yanayoendelea ndani ya taifa letu. Sasa kwa kuwa wanaotekwa ni watu wenye mrengo huo wa kimageuzi na wanaiunga mkono Chadema, hebu tuambieni, kwa nini tusiamini kwamba kutekwa kwao ni mkakati wa kupunguza ari na morali ya kisiasa kwa vijana wengine ndani ya taifa hili waogope kutekwa na kupotezwa? Kama tunaotekwa ni sisi ambao kila siku tunaikosoa serikali, kama wanaotekwa ni sisi ambao tuna mawazo tofauti na mamlaka, kwa nini tusiamini kwamba mnateka ili kupunguza ari na morali ya vijana wa kipinzani kuendelea kuikosoa serikali? Kwa nini tusiamini huu ni mkakati wa kupunguza kasi yetu ya kuwa wapinzani? Kwa nini tusiamini hivyo? Wa kufanya kazi hiyo ni nani? Yaani huyu mtu ambaye anawateka wapinzani, watu wanaoikosoa serikali, atakuwa nani kwenye taifa hili? Yaani ni nani mwingine anayechukia watu wanaoipinga serikali kama sio serikali yenyewe? Sasa tunaitaka serikali kupitia jeshi lake la polisi watuambie kwa nini sisi tusiamini? Kwa nini sisi tusitoke hadharani na tuseme serikali iache kuteka vijana wa Chadema? Watuambie kwa nini tusiamini kwamba wao ndo wanaoteka vijana wa kipinzani, vijana wa Chadema, vijana wanaoikosoa serikali. Soka alitangaza maandamano akapotea, mpaka leo hatuko naye. Soka alikuwa anafanya nini? Kwa nini tusiamini kwamba serikali inajua ni wapi alipo Soka? Mtu gani binafsi au kikundi gani kina maslahi na vijana wa Chadema na vijana wa upinzani kikawapoteza? Ni mtu gani huyo? Ni kikundi gani ambacho kinayo maslahi? Ni kikundi gani kinachukia watu wanaoikosoa serikali zaidi ya serikali yenyewe? Kwa tunatamani mambo haya serikali yetu na mamlaka watujibu. Polisi mtuambie, tuwajue hawa watu ambao nyinyi mnashindwa kuwafahamu kwenye taifa letu, wanaotuteka sisi vijana wa Chadema, wanaowateka vijana ambao wana maoni tofauti na serikali. Mambo haya tunatamani sana majibu yake na ni lazima yajibiwe. Msipojibu maswali haya na Watanzania wasipoelezwa juu ya maswali haya, mnatufanya tuamini kinyume chake. Majibu ya maswali haya yasipopatikana, tutaamini kinyume chake. Kwa majeshi la polisi na serikali mnahusika kuwapoteza vijana wa upinzani. Mtusaidie sasa ili sisi tusiamini kwamba wanaofanya hivyo sio serikali. Mtuambie anayefanya hivyo ni nani? Swali la tano. Mkuu wa mkoa wa Mwanza Saidi Mtanda ulishatoa ahadi ya kuwa Amani Manengelo atapatikana. Mpaka leo tumesema siku ya 18 hajapatikana. Sasa hiyo kauli yako, na kama kweli wewe unayo nia ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana, hii kauli ya kwamba Amani anapatikana na siku zinakwenda hapatikani, hatuko naye, unatuambia nini kuhusu kauli yako? Je, hii kauli yako sio kwamba umeitoa ili kutupumbaza, kuwafanya vijana wa Chadema, wanachadema na familia, muda uende tusahau tu, tuchukulie kama ambavyo watu wengine wamekuwa wakitokea? Je, hii kauli yako ni kauli ya dhati? Una nia kweli ya dhati ya kuhakikisha Amani Manengelo anapatikana? Sasa utuambie Mkuu wa mkoa wa Mwanza, ulituambia Amani Manengelo atapatikana. Tunachotaka kukijua sisi, ili viongozi wetu wa BAVICHA na wa chama mkoa wa Mwanza waache kila siku kuja hapo ofisini kwako. Na tulikusikia kuna siku unasema maneno ya kejeli kabisa. Na nafikiri pia tutumie mkutano huu na waandishi wa habari kuambia viongozi wa umma, sio kila maneno mnapaswa kuwa mnayasema hadharani. Kuna maneno yanatukera na kuna maneno yanaibua hisia tofauti kabisa kwa watu. Unasema mnaomtafuta Amani, viongozi wa Chadema, njoni ofisini na nitawaandalieni na chai. Yaani watu wamempoteza ndugu yao, hawajui aliko. Hivi Mtanda angekuwa amempotea mwanao, halafu kuna kiongozi wa umma anakwambia njoni tuzungumze, nitakuta nimewaandalieni na chai. Hivi mtu aliyempoteza ndugu, hiyo nguvu ya kunywa chai yenyewe anaipata? Kwa muda mwingine mzee wetu Mtanda, nafikiri hebu toeni kauli kidogo zenye staha na kauli ambazo haziwezi kutukera. Kuna maneno tutasema tutaonekanika tunawavunjieni heshima, lakini hakuna heshima tutakayowavunjieni itakayokuwa inazidi maneno haya mnayoyasema mkiwa mmekalia vitu vya umma. Utuambie Mtanda, ulisema Amani Manengelo atapatikana. Atapatikana lini? Na pengine kuanzia leo tunaweza tusije kwa utaratibu ambao tulikuja kwako. Ulisema utatupokea kwa kadri tutakavyokuja. Hizo ni kauli za vitisho na sisi hatukutishi. Ipo siku tutakuja kwa style. Na hawa Watanzania tuzidhani kila siku tu watakuwa wanatishwa kwa kauli kama za Mtanda. Kuna siku nikwambie Mtanda, Watanzania watakuja ofisini kwako, siku ambayo mimi na wewe hatuijui ni lini. Watakuja kwa staili ambayo hutakuwa na jeshi la kuwazuia hao watu. Hiyo siku ipo. Kwa hiyo tuambie Mtanda, Amani Manengelo kama ulivyotuahidi atapatikana lini? Kwa vile umetuhakikishia atapatikana, pengine unajua alipo. Ungekuwa hujui usingetuahidi kwamba atapatikana. Sasa utuambie atapatikana lini, ili tuache kila siku ya Mungu viongozi wa Chadema kila siku ya Mungu wanakuja ofisini kwako kumuulizia Amani Manengelo, kuhitaji mrejesho. Tumechoka kuja ofisini kwako, imefika wakati sasa utuambie Amani Manengelo atapatikana lini ili tuisubiri hiyo siku. Swali la sita na la mwisho, tunaomba kuwauliza viongozi wakuu wa serikali, tukianza na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani, IGP, mkuu wa Jeshi la Polisi. Hivi hamfahamu kuwa wapo vijana ndani ya taifa hili wanapotea? Yaani mimi sina uhakika. Ni kweli rais anafahamu kwamba vijana wa taifa hili tunapotea? Ni kweli kuna utekaji kwenye taifa hili? Mheshimiwa Rais, huu ni mwezi mtukufu na sisi Wakristo tunaelekea kwenye Kwaresma. Basi kama mnashindwa kutekeleza majukumu haya kama viongozi, hebu basi yabebeni haya mambo hata kidini. Nyie wote mna dini zenu. Tunatamani kusikia kauli yenu kwenye kipindi hiki cha mwezi mtukufu na kipindi cha kuelekea mwezi mtukufu na kipindi cha Kwaresma. Hebu toeni kauli yenu. Je, mnafahamu kuhusiana na vijana wa taifa hili kutekwa? Mnafahamu kama kuna familia zina majonzi na zimekosa kabisa amani ya kuwakosa wapendwa wao? Je, ni wapi sisi wanachadema na wanafamilia wanaopoteza ndugu zao tukapate faraja au msaada wa kujua ndugu zetu walipo na nani kawachukua? Tunatamani kupata kauli ya serikali. Tunatamani kusikia msimamo na jambo hili, kwa sababu ni jambo linalohusu uhai wa Watanzania. Hatutamani tena kusikia kauli za mtu mwingine yoyote. Tunatamani Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na wewe useme kuhusiana na swala hili, kwa sababu uhai wa mtu mmoja ni jambo la msingi kuliko kitu kingine chochote. Mkuu wa Jeshi la Polisi, msaidieni rais kuhusiana na swala hili la watu kutekwa. Ni ipi kauli ya serikali kuhusiana na kutekwa na kupotea? Kwenye mataifa ya wenzetu, akitekwa mtu mmoja, akipotea mtu mmoja, uhai wa mwananchi mmoja, kila shughuli inasimama. Hakuna chochote kitakachoendelea, kwa sababu hakuna namna unaweza kurudisha uhai. Mtu unamrudishaje? Tunatamani kusikia kauli. Tunatamani kusikia kauli ya serikali kuhusiana na kutekwa kwa Watanzania. Na sina uhakika Kama serikali inaamini kwamba inatamani sisi tuwe tayari kuamini kuwa serikali haiwezi kuzuia matendo haya kutekwa kwa Watanzania wenzetu, tunatamani serikali ituambie na kimya chake, labda kama wako tayari kwamba tunapaswa kuamini kwamba serikali imeshindwa kuzuia utekaji, na kama serikali inataka tuamini kwamba serikali inahusika na shughuli za utekaji, ituambie pia, kwa sababu sisi kimbilio la hawa wananchi ni lipi? Kila siku familia zinalalamika, watu wanalalamika, wanahangaika. Sasa maswali haya yasipopatiwa majibu yataongeza chuki kubwa sana ndani ya taifa hili. Yataongeza chuki kubwa sana ndani ya vijana wa taifa hili na wananchi wa taifa hili. Kwa sababu hawa wanaopotea sio kuku. Hawa sio ng'ombe wanaopotea. Hawa watu ambao sisi tunawatafuta na tunawalalamikia kila siku sio wanyama, ni binadamu. Na tunayo serikali ili kuyazuia mambo haya. Zisipochukulia hatua yoyote, kila mtu ataanza kutafuta njia ya kujitetea au njia ya kumtafuta ndugu zake, na hatutakuwa salama tukifikia huko. Sasa sisi kama BAVICHA tunaomba kuiambia serikali na tunaomba kuwaambia Watanzania mambo yafuatayo. Hii serikali yetu hii serikali inapaswa kuwaona vijana wa taifa hili, hasa sisi vijana wa Chadema na vijana wote ambao tunaamini katika mageuzi na tunaoikosoa serikali na viongozi wake. Serikali inapaswa kutambua kuwa sisi ni vijana wa Tanzania na sisi pia ni vijana ambao tuna mapenzi mema na taifa letu. Ndiyo maana tunasema mambo haya hadharani. Yaani sisi kuikosoa serikali na kuwakosoa viongozi hadharani, hii maana yake ni kwamba tuna mapenzi mema na taifa letu. Siku tukinyamaza na kuacha kuikosoa serikali yetu hadharani, ndio siku ambayo amani ya taifa hili haitakuwepo kabisa. Kwa hiyo hatupaswi kuonekanika kama ni watu ambao hatuna mapenzi mema na taifa letu kusema hadharani, kwa sababu kupitia kusema hadharani tutaifanya na serikali ijue wananchi hawapendi nini, hawataki nini, wanaumia juu ya jambo gani. Kwa hiyo serikali inapaswa kutufurahia, inapaswa kutuona sisi ni watu wa maana kabisa kwenye taifa hili, kwa sababu tunasema mambo haya hadharani. Na siku tukinyamaza, hatutakuwa tunaisaidia serikali na hatutakuwa tunalisaidia taifa hili. Hiyo siku ni siku ambayo amani ya taifa hili haitakuwepo. Tusiwaone vijana wanaokosoa serikali kuwa ni wahaini na watu wasiohitajika kabisa kuwepo uraiani na kuishi kwenye hii dunia. Tunapaswa kuwaona vijana hawa ni watu wazalendo na ni watu wema kabisa kwenye taifa hili. Ni lazima serikali yetu, ni lazima viongozi wetu walione jambo hilo hivyo. Lakini pia ni lazima serikali yetu ielewe kwamba vijana wanaotaka kuandamana, kuelezea hisia zao, wasionekane pia kuwa ni waasi ndani ya taifa letu. Kwa sababu hata haya maandamano, nimesema kuna vijana walitangaza maandamano wakatekwa, wakina Soka. Sasa kama mtu anataka kuandamana, ni lazima tujue kwamba kwanza maandamano ni haki ya kikatiba na ni njia halali kabisa ya kidemokrasia duniani kote kwa wananchi kuelezea hisia zao. Sasa kama mtu atasema nataka kuandamana kupinga jambo fulani, mnamteka. Mnataka mtu huyu achukue hatua gani nyingine ambayo itamfanya asitekwe? Tukiwaaminisha Watanzania na vijana wa Chadema kuwa hawapaswi kabisa kuelezea baadhi ya hisia zao kupitia maandamano, ni lazima tujiandae kutengeneza kizazi ambacho kitaenda kuelezea hisia zake msituni na sio barabarani. Hakuna mtu yeyote ambaye hana mapenzi mema na hili taifa anazungumza habari ya kwenda kuandamana barabarani, kwa sababu sisi tunasema hadharani na nyinyi mtatuona. Kwa nini watu hawa wanaozungumza mambo haya hadharani kwamba tunakwenda kuandamana wanatekwa, wanapoteza, waonekani? Siku watu hawa wakija kuacha kuzungumza habari ya kwenda kuandamana barabarani, wakija kuacha, siku mkiona tumeacha kuzungumza maandamano barabarani, maana yake mtahitaji, mtakuwa mnataka sisi vijana kwenye taifa hili twende tukaelezea hisia zetu msituni. Na mambo haya sio kwamba hayapo duniani, yapo na yanatokea huko duniani. Ziko nchi tunazijua namna ambavyo mambo yanakwenda. Kwa hiyo serikali yetu ni lazima itambue kwamba ikisikia vijana wa Chadema, Ikisikia vijana wawe waneto, walimu wanazungumza changamoto zao hadharani, wanazungumza maandamano. Maandamano haya ni yako kisheria, yako kikatiba. Tuwape nafasi watu hawa, tuwaache waelezee hisia zao, kwa sababu tukiwanyima kuelezea hisia zao tunawafanya watu hawa watafute njia nyingine za kwenda kuelezea hisia zao, na hizo njia hazitaifanya Tanzania iwe kisiwa salama cha kuishi, kama ambavyo kila siku tumekuwa tukisema kwamba Tanzania ni eneo salama la watu kuishi. Kwa hiyo tunaitahadharisha serikali, hii ni hatari kubwa kwa watu wote wenye mapenzi mema na taifa hili. Tuache utaratibu huu wa kujenga chuki.